Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kwa kushirikiana na kikundi cha hamasa cha uhifadhi wa mazingira mkoani Morogoro wamefanya zoezi la usafi la kuondoa takataka ndani ya maji na kingo za mto Morogoro. Wakiwa katika zoezi hilo, wamefanikiwa kuwafurusha vijana ambao wamekutwa wamefanya makazi ya kudumu chini ya daraja katika eneo la Mwele, huku kukishuhudiwa uchafuzi wa mazingira uliokithiri. Meneja rasilimali za maji Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu Martine Kasambala anasema wataendelea kutoa elimu katika operesheni zao ili kudhibiti uchafuzi wa mazingira ya hifadhi ya vyanzo vya maji, huku vijana hao waliofurushwa nao wakieleza kwa namna walivyopokea elimu ambayo wameweza kupatiwa.
Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na kama unavyoona tuna vikundi vya hamasa. Tumeshirikiana leo kupita mto Morogoro kuhakikisha kwamba tunatoa chafu zote na taka zote ambazo zinaweza kuleta madhara. Moja, zinaweza kuziba njia ya mtiririko wa maji kwa maana ya kuziba madaraja na kuleta maafa. Lakini mbili, inaleta athari katika afya ya binadamu ambao wanaishi, wanatumia maji haya, wananchi wanaotumia maji haya. Kwa hiyo tunazitoa takataka hizi kwa kushirikiana na wananchi ili angalau basi mto wetu uwe salama. Jamii wanauelewa tofauti. Mmoja wapo ni kama hawa ambao tumewakuta hapa, wamefanya ni makazi yao, ni vijana ambao wamefanya makazi yao katika maeneo haya. Lakini lengo ambalo tunalofanya sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, tunawapa elimu. Tunawapa elimu, lakini mwisho wa siku wakishahamasika tunawatafutia shughuli mbadala. Maana kukaa hapa maana yake hawana shughuli ya kufanya. Ndio maana wanakuta wanakaa hawana kazi ya kufanya, wanakaa huku, matokeo watavuta bangi, watajisaidia huku. Lakini kama tutawapa elimu wakaelewa na tukawatafutia shughuli mbadala ambao wanaweza wakaifanya, wakaingizia kipato, hawezi tena kuweko maeneo kama haya.
Naitwa Ramadhani Ali, na hizi ni changamoto tu ya maisha ambayo tuliopitia, na tutajishughulisha na shughuli zetu kama kawaida na tutajali usafi kama tulivyoelimishwa.
Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.